Namna hiyo, namna hiyo, huku kama tulivyofanya tu ule mwingine. Sasa baada ya kuwa tumemaliza kukunja ile mifuko, tunakuja sasa kushape kitambaa chetu hichi hapa. Kwa before hatuja shape, lazima tukinyoshe kwanza kikae kwenye mshawazo. Lazima tunyoshe kwanza kikae kwenye unyama ni mwingi. Kishamaliza kufanya hivyo, tunatandika sasa. Tunatandika zetu hivyo. Hapa sasa, kama unakumbuka wakati tunakata, ukirejea pale nyuma nilikwambia kwamba hii tunaiacha inakuwa kubwa hivi vitambaa vya ubavuni, ili baadaye tutakuja kushape kulinganisha na hivi. Umeona? Tutakuja kushape kulinganisha na hivi. Kwa hiyo ndo hapa sasa tutakuja kushape kulinganisha na hii. Umeona sasa, ndugu zangu wa Suitland. Umeona? Sasa kuna mtu mwingine akawa anasema Kwamba akishona kaunda kama hii inanyanyuka, haiwezi kunyanyuka kwa sababu vipimo vyote unakuwa unafuatisha kama hivi, itaanzia wapi kunyanyuka, au mbele parefu nyuma pafupi. Ukilinganisha tu hapa, hayo matatizo huwezi kuyapata kabisa. Utapata tu kitu chako kiko clear vizuri kabisa bila shida yoyote. Sasa ushaweka hapa katikati, kumbuka hii ndo katikati na hapa ndo vishikizo vinaingia. Umeona? Kwa hiyo kama hapa ndo vishikizo vinaingia na tushapima nguo yetu, tunakuja kushape tu kulinganisha na vitambaa vya mbele namna hii. Umeona? Sasa basi, tukishamaliza kushape hapo, tutakuja kupima kwanza bega. Kwenye nguo kama hizi bega huwa lina tend kuzidi kidogo. Kwa hiyo tutapima kwanza, umeona imekuwa bega 20. Kwa hiyo bega letu ni 18 hapa. Kwa hiyo kama ni 18 huku tutatoa inchi 3, huku tutatoa 1.5 hapa, na hapa tutatoa 1.5 hapa. Tukipima hapa tutabakiza 18.5 kwa sababu tutashona huku na huku tutashona, sawa. Kwa hiyo kishamaliza kufanya hivyo kitu, yes, tutashape namna hiyo. Kishamaliza hapo, hapo pia tutashape namna hii. Hapa tutaweka alama. Umeona sasa, kwa tukishamaliza kushape kama hivi, tutatoa ili pote palingane, sawa. Tutatoa hii, sawa. Tukishatoa hii, tutaiweka hivi, sawa. Tutaweka hivi, tutaweka hivi. Unajitahidi umelinganisha hapo. Shamaliza hapo, tageuza hivi, tageuza hivi, katikati ni hapo, panajulikana kabisa. Kwa kama katikati ni hapo, taweka hapo, taweka hapo, Hii yote tunatafuta ulinganifu. Namna hiyo. Kwa tukishamaliza hapa, tutaweka alama hapa. Tunakuwa tumemaliza kushepu nguo yetu. Kinachofuata ni kwenda kuweka mfuko. Kwa sasa baada ya kuwa tumemaliza kushape na kutengeneza fresh, tunakuja tunapachika mifuko yetu sasa. Very smooth, very smooth. Very smooth. Sawa eh? Kwa hiyo unaweza kuangalia interval hii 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 hii, yaani unaweza kuangalia uzi ambao umeona hapa tumeacha kidogo hivi, hapa ni hivyo hivyo the same, hizi pia the same. Kwa hiyo kuna kitu unaweza kuangalia hapa pia, umeona? Kwa hiyo kuna kitu unaweza kuangalia kwenye nguo yako uzi. Kwa mfano kama hapa ningepigia mwishoni, hapa pia ningepigia mwishoni, hapa pia ningepigia mwishoni hapa, na hapa pia ningepigia nyuzi ningekuwa. Kwa hiyo hata kwenye kuweka mfuko hapa taacha kidogo kinafasi kama hii hapa. Hiyo ndio ilikuwa concept yangu. Umeona? Kwa hiyo tutaacha kanafasi kidogo hapa. Hapa napima inchi 3 na hapa inchi 3 na hapa inchi 3. Yes. Kwa hiyo yes, sasa baada ya kuwa tumemaliza hapo, tutaenda kuweka mikono. Tutaenda kuweka mikono. Ile kafu yetu, ile kafu anayo 9.5. Kwa hapa lazima tupate 7, afu huku tupate inchi 2.5. 7 kwa inchi 2.5 inakuwa ngapi? 9.5. Huyu mshika kamera wangu itakuwa hesabu alifeli, maana hajibu chochote. Kwa hiyo